Kile ambacho huwa nakizungumza kwamba dada yetu Mange Kimambi bwana amekuwa akiendelea kutengeneza attention kwa lengo la kuwateka wananchi ili mradi yeye biashara yake iweze kuendelea. Sasa leo nakusanua hii issue ambayo ameweza kuiexist katika akaunti yake ya Instagram kwamba anafungua website yake mpya ambayo atakuwa akizungumza na kufichua madudu ambayo amekuwa akifanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Nikufahamishe basi, anafungua website, anajua kabisa website hiyo itatembelewa na wadau wengi sana ambao wamekuwa na shauku na attention ya kutaka kujua ni nini kinachoendelea katika serikali yetu ya awamu ya sita. Sasa nikufahamishe ukweli ni kwamba, na katika kitu usichokijua, Mange Kimambi, ukisikia personal entrepreneur, personal business woman, basi hilo ni lazima ulikubali. Yeye anachokihitaji ni kuweza kupata numbers na kuweza kupata watu ambao watakuwa wako active na website yake, ili mradi yeye aendelee kupiga maokoto yake, na hata kama taarifa zitakuwa ni za uongo, lakini anajua kabisa kwamba tayari ameshatengeneza ile convincing power ya watu kuweza kumwamini na kuweza kuangalia kile ambacho atakuwa anakizungumza, na ni swala ambalo nimekuwa nikizungumza sana na sana na kuambia kabisa Watanzania ambao asilimia kubwa Mange Kimambi amekuwa akiwatumia na akiwaona kama wajinga, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni lazima watamwamini na ni lazima watakubali kile anachokizungumza. Ndio maana ameendelea ku keep invest kabisa katika upande wa mitandao na kuweza kufungua akaunti tofauti tofauti kwa lengo la kuingiza pesa, na kwake yeye ni biashara yake na maisha yake yanasonga. So nafikiri think before you act. Hapa ndo wazungu wanapotupaga challenge, yani fikiri kabla ya kuweza kutenda. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.